Kwa nini wewe ni mzeituni? Kwa nini mimi ni mzeituni? Kwa nini hapa tulipo wote ni mizeituni? Maana yake kuna kitu ambacho natamani tujifunze na tukijue, tukitambue, na hapo tutakuwa na uhakika wa mambo kadhaa wa kadhaa.
Mtu Yesu ni nani?
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Mzeituni ni mti na sifa ya mti huu ni kutoa mafuta. Amen.
Alitenda miujiza.
Narudia tena, mzeituni ni mti na sifa ya mti huu ni kutoa mafuta, na zaidi kutoa mafuta yanaitwa mafuta ya sifa ya Bwana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kazi yayo ni kutoa mafuta, na yale mafuta yanaitwa mafuta ya sifa ya Bwana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 9 mstari wa 8 hadi wa 9.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sifa ya mzeituni.
Haleluya.
Waamuzi 9:8-9, Biblia inasema, siku moja miti ilitoka ili kumtia mmoja mafuta awe mfalme juu yao.
Anasema inatosha. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Miti ilianza safari, miti ilikuwa ikitembea, miti ilikuwa pamoja, ikafanya mkutano, miti ikaamua siku ya leo tunahitaji kumpaka mmoja katikati wa miti mmoja awe kiongozi wetu.
Alizaliwa kimiujiza. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Mti wa mpapai, mti wa mwembe, mti wa parachichi, mti wa mzetuni, mti, wakakusanyika.
Haleluya. Haleluya.
Vikao vya miti. Sema vikao vya miti.
Quel est cet homme Jésus? Haleluya.
Vikao vya miti. Okay.
Il est le tout-puissant.
Najua mambo ya Mungu nikiwa nasoma huwa nafurahia sana.
Allez, allez, haleluya.
Hebu jiulize ya kwamba miti ilikubaliana.
Quel est cet homme de Jésus?
Miti ilikubalianaje? Siku moja miti, si mti, miti ilitoka ili kumtia mmoja mafuta awe mfalme juu yao.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Miti nayo inataka kiongozi, miti inataka bosi, miti inataka mtetezi.
Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo miti ikatembea hivi, inaingia kweli akilini kweli?
Allez, allez, haleluya. Quel est cet homme
Katika hali ya kawaida haingii akilini, ila kwa watu wa rohoni inaingia akilini.
Il est le fort.
Yale ambayo hayawezi yakafanyika katika ulimwengu wa mwili yanaweza yakafanyika katika ulimwengu wa roho.
Haleluya. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana Yusufu katika ndoto aliota masuke ya ngano, anasema yalikuwa yamesimama.
Nani nokokokokani na yo? Ale, haleluya,
Hivi fikiria kwamba unatembea barabarani, unaona masuke ya ngano yamesimama, yanaruka, yanaruka, yanaruka.
C'était
Wewe unafanyaje?
Acha vyote ili kukufuata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo hayawezekani katika ulimwengu wa mwili yanawezekana katika ulimwengu wa roho.
Acha
Si kwa sababu hajawahi kusikia kitu maana yake hakipo.
wewe ni kila kitu kwangu.
Narudia tena, si kwa sababu haujawahi kukisikia kitu maana yake hakipo.
Haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi, kwa sababu niko na wewe Bwana.
Kuna vitu ambavyo bado haujawahi kuvisikia, vipo. Sasa angalia, unajua katika ule unabii wa Yusufu analeta, anaona, anasema niziona zote zimesimama, baadaye zikaniabudu, zikanyangukia.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Nani alizisimamisha? Nani aliziachia? Kuna mtu aliye na uwezo wa kusema juu ya kila kitu na kikatii, na yule mtu ana mamlaka ya kusema juu ya maisha yako na mapepo ya katii, na yule mtu ana mamlaka ya kusema juu ya maisha yako na uchawi wa kwenu katii.
Tamka ndani ya moyo
Ana mamlaka ya kusema juu yako na maroho zote za giza zikatii. Akisema wanatii, akisema inama wanainama, akisema inuka wanainuka, akisema muzunguke mara saba watazunguka mara saba, kwa sababu yupo mmoja ambaye anayeheshimika kuliko kila kitu, Yesu Kristo aliye hai. Shangilia kwa ajili ya Bwana.
Naogopa korona kwa sababu Yesu.
Hapa katika hali ya maono, miti ilikuwa na miguu inatembea.
Ale, ale, ale,
Kumbuka nilikufundisha juzi au ni wiki mbili imepita, nilifundisha muujiza mkubwa Yesu aliyotenda kwa ule kipofu. Alipotema mate chini, akachukua tope akampaka kwenye macho yake. Nikakwambia, akamweleza unaona nini? Na baadaye akakutana tena na mwingine kipofu.
Wakati ule sasa hajatema mate chini, akamtemea kwenye macho yake, akamwambia unaona nini?
Huyu mtu
Akasema, akatazama juu, akaona watu wakitembea kama miti.
Unaweza
Kumbe anaposema miti ilikusanyika, haongelei miti ya kawaida katika ulimwengu wa mwili, anaongelea miti roho katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu.
Manake watu waliokusanyika wakenda kutafuta mtu mmoja atawale juu yao.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo
Ila katika lugha ya kawaida, lugha ya roho, anasema miti ilikusanyika, miti ikakusanyika katika ulimwengu wa roho.
kama nilikuwa na miaka nilitamani kuoa mapema sana, kwa sababu na miaka 5 7 tatizo haijakuwa ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Ni kweli.
Amini na upokee katika jina la Kristo Yesu.
Mstari wa 9.
Amen.
Kumbuka nimekwambia hiyo miti ikamwambia mzeituni, tawala wewe juu yetu. Lakini huu mzeituni ukamwambia, sifa ya mzeituni, je, niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu waheshimu Mungu na wanadamu? Niache mafuta yangu ambayo kwangu mimi watu wamheshimu Mungu na wanadamu, ili niende nikanyonge nyonge juu ya miti?
Yesu ni nani? Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa hiyo sifa ya mzeituni, Bwana Yesu asifiwe sana.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sifa ya mzeituni ni kutoa mafuta. Sifa ya mzeituni ni kutoa mafuta, na yale mafuta ni mafuta ya heshima kwa Mungu mpaka kwa wanadamu.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Mtu Yesu ni haleluya.
Kwa hiyo mzeituni ndani yao una mafuta, na yale mafuta yanafanya ya kwamba Mungu afurahie. Kwa hiyo kuna muda mzeituni utatoa mafuta, mbingu itapiga makofi, na kuna muda mzeituni utatoa mafuta, wanadamu watafurahia.
Mtu Yesu ni nani?
Sema amen. Jina la Yesu barikiwe sana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndio maana nimekwambia wewe ni mzeituni.
Alizaliwa kiujiza.
Ukiendelea na mstari yote ya Biblia utaona kadiri miti inazidi kutafuta mtu.
Hale. Huyu mtu Yesu ni nani?
Kisha mti ukamwambia mtini, njoo wewe utawale juu yetu, shuka zaidi utazidi kuona hiyo.
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
Lakini kwa sababu nilikuwa nataka sifa ya mzeituni, nimesema mzeituni sifa yake kubwa ni kutoa mafuta.
Huyu mtu Yesu ni nani? C'est
Na unapotoa mafuta, mafuta ya heshima ya Mungu na heshima kwa wanadamu.
Haleluya. Haleluya. Il est le Dieu puissant.
Kwa hiyo sifa ya mzeituni ni kutoa heshima kwa Mungu na kwa wanadamu.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mzeituni, heshima siyo yeye tu, anatumika kwa ajili ya watu wengine.
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
Kwa hiyo mzeituni unatoa sifa yayo kwa ajili ya Mungu na sifa yayo kwa ajili ya wanadamu.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Manake mzeituni unamtumikia Mungu na mzeituni unamtumikia wanadamu.
Homme de Jésus. Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo mzeituni upo tayari kutumika kwa ajili ya Mungu na mzeituni uko tayari kutumika pia kwa ajili ya wanadamu.
Le Dieu fort.
Kuna mtu mmoja anasema amen.
Hallelujah. Tu es le Dieu, le Dieu.
Sasa mzeituni anasema hapana, sihitaji mimi kumiliki watu, sitamiliki watu, sitamiliki miti nyingine.
Hallelujah. Nani moko okokani na yo? Hallelujah, hallelujah.
Mimi kazi yangu ni kutoa mafuta, kwa sababu nikianza kumiliki watu wengine basi sitamhudumia Mungu vyema, wala wanadamu sitawahudumia itakavyo.
Mosusu kaka yo. Kukufata Yesu, nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Manake mzeituni ulikataa sifa, ulikataa uongozi, kwa sababu ulijua kazi ambayo nilionayo ya kutoa mafuta kwa ajili ya Bwana ni kazi ya thamani sana.
Marafiki wakaniacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya.
Mtu mmoja anasema amen.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Sema tena, mimi ni mzeituni. Sema tena vizuri, we mimi ni mzeituni. Kazi yako ni kutoa nini? Kwa ajili ya
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kwa ajili ya Mungu na wanadamu.
Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Mzeituni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana vizuri jamani? Haya.
Chamakanda Nzambi moimlenga shada ya kwamba kubatu eyo.
Jikumbi jani ja kujibwikila munya Nzambi nsendwa mtu. Hey. Hale, hale, haleluya.
Katika Biblia
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya.
mzeituni unatambulisha mtu,
Kwa sababu Yesu ananilinda.
na pia kuna aina mbili ya mzeituni.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu.
Kuna mzeituni wa mwituni
Hale, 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 haleluya.
ambao tunasoma katika Warumi 11:24.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumbani, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Warumi 11 mstari wa 24.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo. Nani kama Yesu hayupo.
Kwa maana ikiwa wewe
Nani kama Yesu?
ulikatwa ukatolewa katika mzeituni
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
ulio mzeituni mwitu kwa asili yake,
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea
ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana walio wa asili kuweka kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe?
katika mazingira naye atazidi kukutetea. Changamoto inayokuja katika maisha haitakuwa tatizo, lile tatizo halitakuwa, lile tatizo lilikuangalia kama lilikuwa na nguvu lilitamani kukuua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 sasa, lile tatizo halitakuwa, maana yake haitakuwa.
Kwa hiyo kuna aina mbili ya mzeituni. Kuna mzeituni wa asili, mzeituni mwema mzuri, na kuna mzeituni wa mwituni.
Muda Bwana Yesu anatenda mkuu katika maisha yako.
Kwa hiyo mzeituni wa mwituni, unapoanza kusema mambo ya mwituni, tayari tunaanza kuona sehemu ambapo mapepo na maroho yanaketi. Kwa hiyo katika dunia hii, katika lugha ya kimungu, kuna aina ya watu wawili wanayotoa mafuta.
Yesu
Kuna watu wanatoa mafuta ya mwituni na watu wanatoa mafuta ya mzeituni mwema.
Yesu ni nani?
Wakitaja mzeituni mwema, tunaona ya kwamba huyu mzeituni mwema, wema ni huruma.
Alitenda miujiza. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa hiyo nani mwema?
Yeye ni Bwana, Bwana, Bwana.
Tunaona Daudi anaimba anasema, Bwana ndiye mchungaji mwema, Bwana ndiye mchungaji mwema.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana ni nani? Warumi 10 mstari wa 9.
Yeye Bwana
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu Baba amemfufua katika wafu, ya kuwa ni Bwana na Mwokozi, ukiamini ya kuwa ni Bwana.
Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa hiyo mchungaji mwema, Bwana ndiye mchungaji mwema, maana yake Yesu ndiye mchungaji mwema.
Anasema haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Yesu ndiye mzeituni mwema.
Haleluya.
Yesu ndiye mzeituni mwema.
Alizaliwa kigiza.
Ila kulikuwa na mizeituni wa mwituni.
Hale, hale. Huyu mtu Yesu ni
Kazi yao ilikuwa ni kuishi mwituni. Walikuwa pia wakitoa mafuta, ila mafuta yao yalikuwa sio mafuta mazuri, yalikuwa sio mafuta yanayotakwa na Mungu, sio mafuta ambayo Mungu aliyapenda, kwa sababu Mungu alikuwa anatumia msituni mmoja.
huyu
Mtu mmoja anasema amen.
haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Jina la Yesu barikiwe sana. Ambie jirani yako, mimi ni mzeituni. Sasa wewe ni mzeituni gani? Wa mwituni au mwema?
Il est le tout-puissant. Hallelujah. Quel est cet homme?
Jina la Yesu libarikiwe sana. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu.
Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée? Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Mzeituni ni mtu.
Alléluia. Quel est cet homme?
Kwa hiyo watu wote waliokuwa hawana Mungu, wale wote ambao walikuwa hawajaokoka, watu hawa walikuwa wanaitwa mizeituni ya mwituni,
Alléluia. Le Dieu le Alléluia. Nani moko
kwa sababu walikuwa hawana neema juu yao, walikuwa ni watu wa mwituni.
Alléluia, Alléluia. Mosusu yo papa.
Mtu mmoja anasema amen. Shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Vyote
Mwituni ni mahali ambapo palipokuwa na wanyama wakali.
nimetukanwa
Hata ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 3:1, Biblia inakwambia basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
kwa sababu yako Bwana, wewe
Maana yake mwitu ni mahali ambapo machoka yalikuwa yanaketi, yalikuwa yanamiliki miti yote iliyokuwa pale mwituni. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa kulikuwa na miti ya mwituni ambayo Adamu alikuwa haimiliki, na kulikuwa na miti ambayo iliyokuwa katika shamba la Eden, mahali ambapo Adamu alikuwa anamiliki. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo siku moja sasa ndipo wa mwituni aliyokuwa anatawala mwituni juu ya mafuta machafu yasiyokuwa na sifa njema, akaamua kutoka kwa ajili ya kwenda kuharibia waliokuwa na mafuta ya kweli ndani yao.
Jikumbija nija kujibu kila munya nzambi nsendwa mtu.
Umeanza kunyelewa vizuri ninavyoenda?
Hale hale haleluya.
Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kumbuka nimekwambia ya kwamba mwituni kuna maroho yaliyokuwa na miliki, majoka ndio yalikuwa na miliki mwitu.
Kwenye gari kwa sababu Yesu
Na pale mwituni ndipo palipokuwa na mzetuni. Kwa hiyo kulikuwa mzetuni wa mwituni na mzetuni ambaye ni mwema uliokuwa katika shamba la Bwana.
ananilinda.
Na aliyokuwa na miliki mwituni ni nyoka, kwa sababu anasema alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako
Maana yake kila kitu pale mwituni alikuwa na kimiliki na anakitawala.
au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Sema amen.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la corona. Kuna Mungu mkuu.
Jamani, tunaelewana vizuri kabisa.
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
If huu muondoko uko sawa? Eh?
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Natamani ni kwa utukufu wa Yesu.
Hale hale haleluya.
Kuna mahali naelekea.
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Warumi anasema kuna watu, ukianza kusoma katika ile Warumi kuanzia kule juu utaanza kusoma, utaona ya kwamba Mtume Paulo anaongelea mambo ya wokovu.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa ndiyo changamoto.
Sasa anasema hivi, wale waliokuwa mzetuni wa mwituni.
Katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile.
Tayari boss? Haya. Tajiri, barikiwa, mheshimiwa. Haya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 26 27. Anasema, nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanataka kuwapoteza.
Haleluya.
Kumbe kuna makundi ya watu walioandaliwa kupoteza watu wengine.
Alitenda miujiza. Huyu mtu Yesu
Hawa watu kazi yao ni kuwatoa watu mahali ambapo sahihi na kuelekeza mahali ambapo sio sahihi.
Bwana, haleluya.
Anayoandika haya ni mmoja wa wale walioishi na Yesu wakakaa naye, na alikuwa mwanafunzi kipenzi
Nyota ya asubuhi.
cha Yesu alipokuwa duniani.
Huyu mtu Yesu ni
Biblia inasema, nanyi mafuta yale mlioyapata
inatokea.
kwake yamekaa ndani yenu, wala hamuna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala sio uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Haleluya. Huyu mtu haleluya.
Kazi ya mafuta kufanyaje? Kufundisha.
Bwana wa mabwana, haleluya.
Kwa hiyo ikisemwa ya kwamba mzeituni sifa yake ni kutoa mafuta kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wanadamu, maana yake
Nani? Haleluya.
mzeituni unapopandwa, unavyozidi kukua ndivyo ambavyo mafuta yanajitengeneza ndani yake, na baadaye utatoa matunda, na siku moja matunda yatachukuliwa, yatafinywa na yataleta mafuta kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wanadamu.
Cet homme puissant, alléluia. Cet homme cet homme de Jésus,
Anasema lakini iweni makini, kuna watu ambao wepo tayari kuwapoteza, ili nyinyi muwe makini. Wana Jerusalem, unahitaji kuwa makini kwa sababu wapo watu ambao wameandaliwa Wameandaliwa na shetani kwa ajili ya kuwapoteza watu waende nao kule walipotoka, ila nakwambia hautaenda kule ambapo walipotoka, utaenda kule ambapo Yesu Kristo alipotoka.
cet homme
Amen. Nipa amina nzuri kwa jina la Yesu. Shangilia nzuri kwa ajili ya Yesu. Wapo watu wameandaliwa kupoteza watu, ila kumbukeni mafuta yaliyo ndani yenu. Roho Mtakatifu aliye ndani yenu anawafundisha. Mafuta ni elimu, mafuta ni mafundisho.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Ndio maana mzeituni unafanya sifa kwanza ya Mungu, pia sifa ya wanadamu.
Marafiki wakaniacha wewe ni
Unapofundisha yaliyo sahihi, mbingu inashangilia na wanadamu pia wanashangilia.
hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Mungu akubariki kwa kupiga makofi yako. Haleluya. Sema sidanganyiki ngo.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani? Haleluya.
Amen. Amen. Sasa nimekuambia sifa ya kwanza ya mzeituni ni kutoa mafuta kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya wanadamu.
Chama kanazanga moyo shada ya kwamba kubatu eyo jikumbijani jakujibikilaminya nzambisendwa mtu
Na yale mafuta mzeituni anayoyatoa, yale mafuta yanaitwa elimu au mafundisho.
ale ale.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 26 27 tuliyotoka kusoma.
Nikiwa kwenye gari sina woga, hale hale hale, kwa sababu Yesu ananilinda.
Shika haya ninayokuambia vizuri ili usidanganyike tena ng'o.
Haleluya. Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda.
Akusema Apostle Lumbai kasema,
Hale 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 hale.
nasema yaliyoandikwa kwenye Biblia.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au unasafiri,
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanajidai
mkuu Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
wametoka sehemu, ila hawakutoka huko.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona.
Walikuwa na tabia zao, wana maisha yao.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tunasema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Narudi na nitakupa mstari wa Biblia.
Nani kama Yesu hayupo?
Kuna mizeituni miwili, mzeituni mwema.
Nani kama Yesu? Hale hale haleluya.
Wanaposema mwema, kumbuka Biblia inasema Mungu akapanda miti zote mizuri katika bustani, naye akamweka Adamu.
Mtu ni makubwa sana. Unaweza ukaomba ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, yangu
Mungu akamweka Adamu katika msitu mwituni? Hapana, alikuwa ndani ya shamba nzuri yenye baraka, iliyojaa baraka.
kuja katika haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo halitakuwa lile, tatizo halitakuwa lile, tatizo halitakuwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe tena. Amen.
Nilikuwa na nguvu, nilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maanake haitakuwa.
Tuko pamoja pamoja kabisa. Safi sana. Kwa hiyo wakati Adamu anakosea, angalia Mungu anachokifanya baada ya yeye kupokea mafundisho ya uongo kutoka kwenye kinywa cha nyoka aliyokuwa mtuni.
Ndio muda ambao Yesu amini na upokee.
Mungu anamfukuza Adamu ndani ya shamba, anamuweka nje, kwa sababu anaamini ya kwamba nje unaweza ukaenda kuishi na mtu ambaye uliyomsikiliza.
Mtu Yesu ni nani?
Maana yake nyoka alivuka mipaka, roho ya mwituni ilivuka ikaenda kwa ajili ya kudanganya, na baada ya kudanganyika wakafukuziwa mbali.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Tena miujiza.
Mungu akawatoa katika raha yao.
Haleluya.
Pale katika bustani mauti yalikuwa hayapo, lakini nje wanapoenda mauti yakawa ni maisha yao, kwa sababu aliyotoka mwituni alibeba mauti.
Huyu mtu Yesu ni yeye ni Bwana wa Bwana. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye
Aliyotoka mwituni alibeba mauti, laana kwa ajili ya watu waliokuwa katika raha.
huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Basi
Anasema inatosha.
dunia ikawa hivyo, wana wa Israeli wakawa wanatambulika wao kama mzeituni mzuri,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa
kwa sababu walikuwa na sheria ya Mungu.
Sisi ambao tulikuwa tuna sheria ya Mungu tulikuwa tunatambulika kama mizeituni ya mwituni, watu wanayomilikiwa na Lucifer, shetani, joka, muongo na elimu yake. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana Yesu anapofika naye pia akasema hapana, na mimi nitaenda kutafuta. Yesu alikuja kutafuta walio wangu katika shamba langu, nami nitaenda kwenye kambi lake, nitawatafuta watu watakayoamini pia elimu yangu, ili kwamba wale watu niwalete kwangu. Haleluya! Biblia inasemaje? Biblia inasema kabisa kwamba Yesu alipokuja alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea kwa sababu walikuwa tayari salama. Hey. Mafuta walikuwa nayo tayari, walikuwa na elimu ya Musa, walikuwa na torati ya Musa, walikuwa na vitabu vya manabii ambavyo watu wengine tulikuwa hatuna. Sisi tulikuwa na miungu zetu tulizokuwa tunaabudu nyakati zile, tunaabudu kwenye milima, tunaabudu kwenye mapango, ndio miungu tulizokuwa nazo. Yesu akasema hapana, sitakaa hapa kwangu tu, natamani kuvuka mipaka nikatafute pia mizeituni wa mwituni niwalete. Sasa wewe na mimi tulikuwa kwanza mzeituni wa mwituni. Kuna mtu aliyokuja akasema nahitaji nije nikupande kwenye ardhi nzuri, nikuunganishe na mzeituni mwema.
Kwa sababu yako Yesu,
Ndio maana unapookoka moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, Mungu anachokifanya ni kwamba ni kama umekatwa tawi kwenye mti mkubwa. Ile tawi wanaenda nayo kwa watu ambao waliolima vijijini. Najua na wengine waliosoma, tuna walimu hapa waliotufundisha vizuri namna gani ambayo unaweza ukachukua mti wa machungwa, mti wa machungwa ukaja nao ukatafuta na mti mwingine kama wa nini tena, limao, ukaja kwenye ule mti ukatoboa kidogo, ukauchomeka, ukafunga. Najua vitu hivi sijui kinaitwaje. Baada ya muda utaona kwamba ile limao halitakuwa na uchachu, likitoka ile limao litachukua maji yanayotoka kwenye mzizi wa mti wa orange. Ukila ile limao litakuwa na sukari sana, kama vile umekula chungwa hivi. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Kama umeshawahi kufanya hivyo, ndicho Mungu alichokufanya wewe na mimi.
Ale, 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 haleluya.
Na ndio maana unaona Warumi 5 anasema, Warumi tuliosoma anasema kwamba tulikuwa miti,
Yako iwe katika gari,
tulikuwa wa mwituni, mzetuni wa mwituni, ila tumekatwa na kuongezea.
kuna mlinzi mkuu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Aya, sikiliza, huu ni mti,
Kuna Mungu mkuu kuliko janga la corona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
huu ni mti. Kwa hiyo huu mti ni mti wa chungwa.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu?
Nasema machungwa, chungwa, Kiswahili hicho, kazi iendelee.
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana.
Haya, sasa nawaza nafanyaje ili kwamba sijui nipate kitu gani hapa.
Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, nimekutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Tisha jamani, Yesu nisaidie.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haiji, haitakuwa hiyo changamoto.
Hivyo mtanielewa, si ndio hivyo?
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Sasa hiyo sasa huu pia ni mti, na huu mti ni wa machungwa.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Nakuja na huu mti, ni mfano tawi niliyokata huko, nakuja nayo, natafuta na sehemu nalichomeka hivi, anafunga, amechimba kwanza, amekata ule mti kwa wale walio ameukata vizuri, anatafuta mahali ambapo pana nini hiyo inaitwa mama sasa?
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Mtu huyu Yesu ni nani?
Kumbe na Kiswahili na nyinyi hamjui.
Haleluya.
Panapacha.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Hapo ndipo ule mti unachimba, wanachimba kidogo, wanauchomeka pale, wanaubana vizuri, kwa sababu pale si pana maji, utaota, utaweka mizizi.
Haleluya. Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni haleluya.
Baada ya muda,
Yeye ni Bwana wa mabwana.
hii ni chungu, ni limao. Nilete mfano.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sasa kwa sababu nimeweka chungu hapa, muda ukifika, hii itatoa kawaida yake, itatoa nini?
Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
Chungwa. Haitatoa limao, itatoa chungwa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ila ladha ya ndani, ukikata hiyo chungwa ni limao.
Haleluya. Amesema inatokea. Haleluya.
Ndio maana wewe ni Mtanzania, wewe ni Mtanzania, Mkenya, Mkongo, sijui.
Huyu mtu Yesu ni nani? Alizaliwa kimuujiza.
Unapookoka unakatwa.
Haleluya.
Mungu anakuleta kwenye mti wa kweli, mzeituni, unapandwa hapo.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Ndio maana wewe ni mweusi tu,
Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
hakuna kitakachobadilika kwa hali ya mwili.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kabila lako litajulikana ni lile lile, ila matunda. Mkoa Mara nimesema makabila yote ya huko, sijamtaja mtu.
Haleluya.
Amen.
Quel est cet homme de Jésus?
Sasa mbona tabia yako iko tofauti?
Haleluya.
Ndio naongea kilugha kama wao, ila kwa njia ya hasira siko kama wao, kwa sababu tunda langu ninalotoa ni tofauti na matunda yao, ni tofauti na matunda yao.
Puissant. Haleluya.
Wewe ni mua sawa, ila tabia ni tofauti. Wewe ni Msukuma sawa, ila tabia yako ni tofauti na Wasukuma. Uko kwenye kabila watu wanaabudu kwenye mizimu, ila wewe utawaambia sawa, nyinyi ni watu wa kabila langu, tuna lugha moja, tuna taifa moja, rais wetu ni moja, pesa ni moja, ila kwa hilo sifanyi, kwa sababu tabia yangu ni tofauti na ya kwenu. Haya haya, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo.
Tu es le Dieu
Piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu aliye hai.
nani
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Sema vizuri, mimi ni mzeituni.
hale
Sasa wewe sio mzeituni wa mwituni tena tangu okoke.
kaka yo papa. Haleluya.
Ndio maana tabia yako inahitaji kuwa tofauti na tabia ya watu wengine.
Acha vyote ili kukufuata Yesu.
Aya.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Tulipoanza huduma, watu walikuwa wanasema we Wakongo matapeli, chukua wake za watu, nachukua mabinti za watu, hao ni matapeli hao kweli kweli.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Angalia angalia kijana macho yenyewe alionao, kwanza miaka alionayo, atongoza watu kweli, macho ya uzinzi. Kila mmoja akikuangalia anaona cha uzinzi tu. Ukitembea njiani umeweka shati vizuri, ndio maana wanatongoza wake wa watu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ukiwa umevaa salama, ndio wanapenda usmati kwa ajili ya wanawake kuwafuata.
Haleluya. Huyu Bwana
Yaani kila kitu unachokifanya wewe wanakueleza mpaka uzinzi. Walikuwa wanaona uzinzi mpaka hata kwenye peni yangu tu. Ila sikugombana na mtu. Nilichokuwa nasema kweli, siwezi kukataa.
chamakanda Nzambi moyo mlela shada ya kwamba kubatu eyo jikumbijani jakutibwikila munya Nzambi sendwa mutu.
Nimetoka Kongo sawa, ni kijana Mkongo sawa, ila tabia yangu ndiyo italeta tofauti kati ya Mkongo aliyotoka katika mti wa mzeituni wa mwituni na yule aliyokata mwituni na akawekwa kwenye mzeituni mwema.
Hale hale haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga. Hale hale hale,
Kwa hiyo kadri nilivyokuwa nazidi kwenda, nimezidi kuwa baraka na nitaendelea kuwa baraka kwa ajili ya nchi ya Tanzania na East Africa nzima mpaka Afrika na dunia nzima katika jina la Yesu.
sababu Yesu anani.
Sikujitetea, ilibidi matunda yatoke tu, kwa sababu matunda yalipotoka ndiyo yakaanza kuthibitisha ya kwamba kweli ni Mkongo, ila ni tofauti na Wakongo wengine. Nikaanza kusema asante Yesu, kweli ni Mkongo, ila matunda siyo ya Wakongo. Haya matunda yametoka mbinguni. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo aliye hai abarikiwe zaidi na zaidi.
Ndio maana tumesema ya kwamba
Kwa hicho ndicho kilichokuwa.
nani
Niko namwambia mke wangu, wewe tulia, sina haja ya kuambia watu eti mimi sizini, wewe tulia, acha wanavyosema. Matunda yatakapoanza kutoka, watu wenyewe watasema sawa, haya matunda yanafananishwa.
Na watu wasiokuwa wa dunia hii, yanafananishwa na watu wa rohoni na watu wasiokuwa wa kawaida. Hata mimi nakwambia unahitaji kutoa matunda yanayoendana na tabia ya yule umali ulipounganishwa.
Alivyoingia katika maisha yako halitakuwa.
Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo.
Iliyokuja halitakuwa.
Kwa nini wamekukata kama mti?
Kama lilikuwa la miaka lilikuwa mapema sana, lakini kwa sababu ni miaka 5 kabla kanisa haijakuwa, maanake inakuwa ndio muda ambao Yesu anatenda miujiza Amina.
Kwa nini Yesu asingekutoa wewe mzima mzima akaja kukupanda hapo? Hataki kupanda vitu vingine. Yeye anataka watu waje wajiunge kwenye mti wake yeye, ili mzizi uwe mmoja. Kwa hiyo ndio maana baadaye upande huu watamfuata huyu mali ambapo alipo. Wao wataulizana, imekuwaje sasa? Mbona yeye hataki kuabudu mizimu yetu? Analala kwa amani, anaozesha watoto wake, anajengana kazi, imekuwaje? Hawa ndipo sasa wataandaa vita kwa ajili ya kuja kukukata huko, na wanaposogea ndipo wanakuta mlinzi wa mti.
Alitenda miujiza, haleluya.
Ndipo atamkuta mlinzi wa mti. Ndio maana Yesu anasema nyinyi si wa duniani, nyinyi ni wa mbinguni. Nyinyi si wa duniani, nyinyi ni wa mbinguni. Nyinyi si wa msituni, nyinyi ni wema. Ngazi yenu ni juu, sehemu yenu ni juu, maisha yenu ni juu. Hakuna kuwashika, hakuna kuwaua, hakuna kuwaua. Wewe ni wa juu, wewe ni wa juu, wewe ni wa juu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Acha woga wewe ulioko wachao hatakuwa wewe ni wa juu.
Anasema inatokea, haleluya.
Acha niongee na watu wako.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Acha woga, wachao watakuwa, wewe ni wa juu.
Haleluya. Alizaliwa kimiujiza, haleluya.
Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Sikiliza sasa.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Shetani anapoona ya kwamba kuna watu, joka anapoona kuna watu walioambatanishwa kwenye ule mti mwema, kumbuka pia ya kwamba
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
okay, Yesu anasemaje katika Yohana?
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Sikiliza, kila pando lisiyozaa litakatwa.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Kwa nini wasikate mti?
Il est le Tout-Puissant.
Kuliko waseme ya kwamba kila mti isiyozaa utakatwa, wanasema kila tawi lisiyozaa kwenye mti litakatwa.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Umenyelewa vizuri?
Cet homme de Galilée.
Maana yake kuna tawi lililokuwa limeunganishwa kwenye mti, lakini kuliko wakate mti, anasema
Quel est cet homme de Jésus? Quel est cet homme de Jésus?
tawi lile lililoongozwa kwenye mti wa mzeituni kama lizai litakatwa.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Nani ataukata? Mlinzi wa mti.
Il est le Dieu fort.
Watu unaweza ukaokoka, lakini usitoe kilichochema kinachofanya sifa ya Bwana.
Hallelujah. Tu es le Dieu de tout-puissant.
Ni maombi yangu jioni ya leo, utoe sifa njema ya Bwana.
Nani moko kokokani nayo? Hallelujah, hallelujah. Mosusu te kaka yo papa, hallelujah.
Shetani ataanza kukufuatilia.
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu hataki watu kuungana na mzeituni mwema. Hataki.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Anajua maana. Kwa sababu mzeituni mwema unapoungana naye, maji yanayolisha mti, neema, maji ni neema, uhakika, maisha, matumaini yanapovutwa yanakuja kwenye tawi.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu. Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Mali waliposema utalaniwa, hauwezi ukafanikiwa. Unapovuta maji yale, unatoa matunda yanatoka,
Huyu mtu Yesu ni nani?
tawi lako linakuwa la kijani. Ile walisema huwezi.
Haleluya.
Sasa wale wanajiuliza, mbona anaendelea?
Bwana Yesu ni
Tunahitaji kumshambulia.
haleluya.
Shetani akikupiga vita kwenye mambo ya magonjwa, kwenye mambo fulani, akaona ya kwamba umemshinda, anakuandalia mfumo ulio bora, elimu.
Chamakanda nzambe ya kwamba batu eyo jikumbijani jakukidikanya hey.
Anajitoa sasa, anakuja kwenye mfumo wa elimu hapo kwa ajili ya kukutoa kwenye reli. Anajua elimu ina nguvu, itamfanya kauke, maji Kupanda, ila mizizi yako haitavuta ile maji mema.
Haleluya. Oh. Nikiwa kwenye Kwa sababu Yesu ananilinda.
Mungu atusaidie. Hujawahi kuona kwenye mti, mti uko pale mkubwa, lakini kuna tawi moja la mti limekauka.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
Haujawahi kuliona hiyo? Lakini upande mmoja kuna kijani, lakini unaangalia tawi fulani hivi imekauka, unajiuliza imekuwaje?
Ale, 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 haleluya.
Mungu manake siku ile amekufundisha kitu.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye gari, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Mungu amekufundisha kitu. Mungu amefanyaje? Amekufundisha jambo, kwa sababu mti uko pale, matawi yote ni mazuri, mbona la kwako wewe limekauka?
Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema kwamba nani kama Yesu hayupo?
Mungu anakuambia kitu, hauna kweli, hauvuti neno la Mungu ipasavyo.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Nakupenda Yesu. Asante Yesu kwa kunipa vitu hivi. Yesu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haieje, haitakuwa hiyo changamoto.
Siku nikienda mbinguni nitakuwa na raha. Sitakuwa na maumivu.
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Sababu najua
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
siendi saa hizi.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Sasa angalia waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 19. Angalia, anasema watoto, ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwepo.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Yule mpinga Kristo wa mapembe msubirie.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Yule akija ni kwa ajili ya kuweka alama ya 666.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ila kuna wapinga Kristo wengine kazi yao ni nini?
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Kupinga elimu iliyo bora ya Kristo aliye hai.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Anasema wapinga Kristo wapo. Roho ya upinga Kristo ipo duniani, ndio.
Yeye huokoa asubuhi.
Kazi yayo ni kupinga elimu bora ya Kristo Yesu aliye hai, kama vile mzee wao Lucifer jamaa
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema kumepokea.
alivyoenda kumdanganya mwanamke wa kwanza na mwanaume wa kwanza kuishi duniani, Adam na Hawa, akawaiba kwa njia ya elimu ya uongo.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Alizaliwa kimiujiza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja anasema amina. Bwana Yesu asifiwe.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Yeye
Mwanangu, wapinga Kristo wapo.
Bwana.
Wapo wapinga nini?
Haleluya.
Kristo.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Sababu gani inatuonyesha kwamba ni wakati wa mwisho?
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
19. Walitoka kwetu. Angalia na pembe.
Il est le tout-puissant. Haleluya, haleluya.
Walitoka kwetu.
Quel est cet homme de Jésus?
Hamna kitu.
Haleluya.
Hawa watu walitoka kwetu, lakini hawa
Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée.
wanasema na sisi tuliokoka, na sisi tulimkiri Yesu.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia, Alléluia.
Walitoka kwetu, lakini sio wa kwetu. Maana kama wangekuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi.
Allez, quel est cet homme?
Haleluya, haleluya.
Il est le Dieu.
Lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu.
Tu es le Dieu le tout-puissant.
Nanyi mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote.
Alléluia, Alléluia.
Hakupaka mafuta na Apostle John Lumbani, hamna. Mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu kuliko wote, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Walitoka kwetu wakasema wameokoka, ila wana machupa ya mafuta nyuma yao. Kila muda mafuta ya kuolewa, kila wakati mafuta ya ndoa, kila wakati mafuta ya upako.
Mafuta, tutajenga bila kuuza mafuta ya upako, tutaendesha magari bila kuuza mafuta ya upako, tutajenga, tutasafiri, tutazunguka dunia nzima, kwa sababu Yesu ndio muumba wa kila kitu. Naendesha gari, sijawahi kumwomba mtu hela ya ukombozi, ila naendesha kwa neema, naendesha kwa neema, nitaendesha zaidi kwa neema.
Haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, haleluya,
Anasema walitoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu, maana wangekuwa pamoja na sisi, wangekaa kwetu sisi, lakini walitoka ili wafunuliwe tabia yao mbaya, walitoka ili waonekane.
kwa sababu Yesu
Wangekuwa wa kwetu, wangekaa pamoja na sisi. Anasema nyinyi mumepakwa mafuta, sisi tumepakwa mafuta. Sina mtume, sio na nabii, sina mchungaji, sina mdaa, hapana, na mtakatifu.
Jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Bwana wa majeshi usiogope wala usihofu.
Mtakatifu, mtakatifu. Mafuta ni nini? Elimu iliyo bora.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya. Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Oh.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Asio watu ni matapeli, wezi wa uongo.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa. Ndio muda ambao Yesu anatenda miujiza katika maisha yako.
Na wanatembea njiani wanajisifia, ninaye Mungu, Mungu wa kuuzia watu mafuta.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Biashara, fanya biashara. TRA ingilia hao watu hao. Yaani mimi naomba sana Mungu hawaingilie hao watu. Wanafanya biashara kanisani. Ndio. Mtu ananunua maji chupa moja kwa shilingi 500, ile chupa kubwa anauza kwa 2000. Anauza, yani anapata ile kuliko hata Bakhresa anayotengeneza maji.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mama, hiyo ndio kodi hiyo.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Hiyo ndio kodi hiyo.
Haleluya. Alitenda miujiza.
Mtu anakuja na kamaji kamoja, kachupa kamoja, kalita moja, eti nimeombea usiku mzima, 100,000 100,000.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Na mwangalia tunasema mwizi.
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Mwizi. Mwizi.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Naona macho ya watu wananiangalia, mnataka kunimaliza. Subiri waangalie.
Yeye ni nyota ya asubuhi. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Anasema inatokea.
Siku moja
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
nimeenda, ilikuwa Maji Matitu
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza. Haleluya.
2009 kama sikosei, kwenye mwezi wa 3 kama wa 4.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Tumemaliza ibada, ilikuwa ni Ijumaa.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
Tumemaliza ibada, watu wametoka toka,
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
sijui nilibaki na mtu gani pale. Kulikuwa na Lawi na Weli.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Jambo gani tulikuwa tunaongea, sijui nilikuwa nasubiria pikipiki, kitu kama hicho.
Haleluya.
Nimesikia tu upande wa juu kulikuwa na nyumba moja kubwa tu, nyumba nzuri na pharmacy kwa watu wa kule wanaelewa.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya. Il est le tout-puissant.
Nasikia tu kelele kubwa, wanajua
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
hawa hapa. Baadaye nikamwona mama amekuja, sijui ile inaitwa ni suruali au ni nini, kavaa sijui suruali imefikia huko,
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
hiyo pensi gani inafika huko,
Alléluia, Alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
pio
Alléluia.
hapa kidogo nimefanya kama nimenenepa kidogo,
Quel est cet homme de Jésus?
nimekuwa kembamba sana na
Alléluia.
Akamuuliza, mchungaji yuko wapi?
Il est le Dieu fort. Hale, hale, haleluya.
Kwa mchungaji hayupo. Yule mtumishi yule mtumishi alikuwa anafundisha.
Tu es le Dieu le Tout-Puissant. Haleluya.
Kumbe yule binti nilipokuwa nafundisha tukaanza kuomba, alijisikia vibaya akatoka akaenda kwao.
Nani moko okokani na yo? Hale, haleluya, hale.
Kule alipoenda vikamlipukia sasa vitu.
Mosusu te kaka yo Papa, haleluya.
Yule alikuwa anafundisha. Nikasema, ndio wewe?
Nikaacha vyote ili kukufuata Yesu.
Na wewe akamwambia ndio, ndio yeye.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Mchungaji karibu, njoo unisaidie. Kaambia lao, jamani twendeni. Ni wapi pale? Kapanda kidogo pale.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Nakuta binti pale na kisu. Najua hawa wanakuja.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Anawaona waroni, sio sisi.
Haleluya, haleluya.
Mamake mkubwa sasa ana chupa ya mafuta, anamumimina tu kwenye kichwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Naingia, taa zimewaka, nyumba yao ni nzuri tu. Nikaangalia nikamwambia lao, hebu tukaeni kwanza, palikuwa kama nini ya maji inapita nini
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
mtaro. Tukaikaa pale miguu kwenye mtaro, tunaanza kuangalia.
Haleluya.
Yule mama amekufa mpaka damu ya Yesu, damu ya Yesu, mira imevunja kwa kupakwa mafuta.
Chamakanda nzambi amwela shade wa kwamba kubantu eyo.
Akiweka hivi, huyu anafanya hivi.
Jikumbija nija kujibwikila munya nzambi sendwa mutu.
Mira imevunjwa kwa kupaka mafuta.
Hey. Hale, hale, haleluya,
Nikamwambia Noeli, ule mstari wa Biblia unaujua? Mzee, nikamwambia, unafanya kazi.
haleluya. Nikiwa kwenye gari sina woga, hale, hale, haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Neno la Mungu, sikuomba na neno la Bwana. Acha wafanye kazi. Yule mama sijui mafuta yote aliisha, mimi sijui.
Haleluya.
Nimesikia tu, oh, hebu mfunge kwanza kamba tuone.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda. Hale, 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 haleluya, haleluya.
Ipo simama tu, Roho Bwana akaniambia yule yule anayemwombea kwa mafuta na kwa nini anajua anavyovifanya.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareth.
Bwana akaniambia watume waende chini ya kitanda chake, kuna vitu viko mle ndani.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Nikamwambia la, waambie tena, sitaki mimi kuambia, nenda ukawaambie.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Na wakaenda akawaambia, sema mtumishi amesema kwenye kitanda chake, huyu kwenye kitanda chake kuna kitu gani?
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale, hale, haleluya.
Yeye akaamka sasa yule mama, kama hamjasikia kumwombea mnaacha, tutaomba tu.
Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Nimeshapiga simu tayari, wananiletea mafuta mengine.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, nani atazidi kunitegemea?
Nikasema nikamwambia lao, twendeni tuikae, tusubirieni mafuta. Mama mtoto akasema hamna kitu kama mchungaji, nisaidie, saidia mtoto wangu, binti yangu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile tatizo lililokuja, halitakuwa.
Wakaingia wakafungua, walicholeta ilikuwa nimeshasahau sijui ni kitu gani, kilikuwa tu kidogo kidogo hivi.
Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
Nikamwambia mleteni binti hapa. Walipomsogeza binti tu, fungua macho, alikuwa amefungua,
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako.
sikumgusa.
Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu. Amen.
Nikamwambia ninakuapisha macho yako afunguke. Alipofungua tu macho hivi, zunguka zunguka, tukaomba, ilikuwa dakika kama 2-3, binti akatulia. Ona tu mama ananifuata. Hivi mchungaji, namba yako ni?
Mtu Yesu ni nani?
Najua kina mama George wanajua hiyo sehemu.
Haleluya.
Yule dada alikuwa na duka la pharmacy pale karibu na ile kanisa.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Akina mama Mtemba wanaijua ile duka ile.
Alitenda miujiza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sasa nilipokuwa narudi njiani nilikuwa najiuliza, amepambana na mafuta yote haya
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
kwa ajili tu ya ile roho ambaye hajui ya kwamba ile roho ilianzia kanisani, ndio ile ikamtoa akaenda
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni nyota ya asubuhi.
na huko ndio ikaanza kumshambulia zaidi.
Haleluya.
Nataka nikwambie kitu kimoja.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Kuna jina moja tu
Haleluya. Anasema inatokea.
wanayofanikiwa katika ulimwengu ni wale wanayojua siri katika jina waliobeba.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndio maana kuna majina mengine ya ukoo ukiyataja hapa Tanzania utaogopa.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza.
Kuna majina mengine ya familia,
Haleluya.
mtu akikutajia tu mimi nimetoka, mimi ni mjukuu wa, Hata kama hana akili utakubali amuoe mtoto wako
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya.
kwa sababu ya heshima jina lilio.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Ikitaja tu lile jina tu, wewe mwenyewe utakubali.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus?
Unaweza na wewe kama ulikuwa unafuata na kwamba unanijua mimi ni nani, babu yangu ndio mtu fulani, ndani ya moyo wako sasa, si ndio huyo ndio nilikuwa natafuta sasa, kwa sababu unajua siri ya jina.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Alléluia. Il est le Tout-Puissant.
Ila sisi tuna jina moja kuliko nani kama Yesu?
Alléluia. Quel est cet homme? Alléluia.
Safi sana. Anasema nyinyi nani?
Quel est cet homme de Jésus, cet homme de Galilée?
Mama Antoni, hauna haja ya kuja kutafuta mafuta.
Quel est cet homme de Jésus?
Apostle, nipake mafuta baba.
Alléluia.
Umepakwa mafuta tangu okoke, na yale mafuta yapo ndani yako, na mafuta yale pia ni ulinzi wa maisha yako.
Quel est cet homme de Jésus? Allez, allez, alléluia. Quel est cet homme de Jésus?
Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Haujapiga makofi mazuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Allez, allez, alléluia. Tu es le Dieu le Tout-Puissant.
Shangilia tena vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai.
Nani moko okokani na yo?
Tusome kitabu cha Ufunuo.
Ale, haleluya, ale. Mosusu te kaka yo papa, haleluya. Nikaacha vyote ili kukufata Yesu. Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Okay, hebu andika mistari hii tutasoma pamoja.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana.
Zaburi 105 mstari wa 15.
Wewe ni kila kitu kwangu.
Zaburi 105 mstari wa 15.
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
Mtu mmoja anisomee kidogo. Mpeni kidogo
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Na baadaye tunaandika Ufunuo 6:6.
Haleluya.
Nimesema mafuta ni ulinzi. Mtu mmoja sema amen. Mafuta nimesema ni nini? Ni ulinzi.
Chamakanda Nzambi moimlega shadaya kwamba kubatu eyo jikumbi jani jakutibwikila munya Nzambi sendwa mutu eh.
Okay, lakini tukisema mafuta maana yake nini? Ni mafundisho, elimu, sawa? Kwa hiyo aliye na elimu, elimu ina kinacholinda mwanangu ni elimu bora.
Hale hale haleluya haleluya.
Kuna mtu mmoja anasema amen. Sasa angalia, anasema mmepakwa mafuta na aliye mtakatifu.
Nikiwa kwenye gari sinaoga hale hale haleluya, kwa sababu Yesu ananilinda.
Amesema nyinyi watoto wadogo. Maana yake watoto wadogo ni wanani? Watoto wadogo ndio wale wa Yohana 1:11, 12.
Haleluya.
Kwa wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika watoto wa Mungu, si wale waliozaliwa kwa mapenzi ya damu na nyama.
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu ananilinda. Hale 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 haleluya haleluya.
Amen. Tumeelewana hapo vizuri eh? Okay. Kwa hiyo watoto wangu wadogo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 18 19, watoto wadogo wanaosema hapa ni wale waliokoka, na wale waliokoka ndio wanayoitwa mizeituni.
Utakaposikiza nyimbo hii, iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu. Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu.
Amen.
Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu hayupo?
Hapo tumeelewana. Na ule mzeituni unatoa elimu njema kwa Mungu inayofurahisha Mungu, na elimu njema inayofurahisha pia wanadamu.
Nani kama Yesu hayupo? Nani kama Yesu? Hale hale haleluya.
Wanapotaja furaha, maana yake ni kupendezwa.
Huyu mtu ni wa pekee sana.
Mtu mmoja anasema amen.
Haleluya.
Okay, sasa angalia mstari wa Biblia.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Anasema umepakwa mafuta na mtakatifu. Twende mama. Kwa hiyo sifa ya kupakwa mafuta na Mungu.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haitakuwa hiyo changamoto.
Ukipakwa mafuta na Mungu unapata sifa gani? Twende mama. Biblia inasemaje?
Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako halitakuwa lile tatizo, halitakuwa lile
Msiwaguse masihi wangu,
Msiwaguse masi wangu
tatizo lililokuja, halitakuwa.
wala msiwazuru nabii zangu.
Kama lilikuwa na nguvu lilitamani kuwa mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5 7 ile tatizo haijakuwa, maana yake haitakuwa.
wala msiwazuru nabii zangu. Masi maana yake ni mpakwa mafuta wa Mungu.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika maisha yako. Amini na upokee hiyo katika jina la Kristo Yesu.
Huwa nasikiliza sana mstari wa Biblia unatumika sana na watumishi wa Mungu wanayosimama madhabahuni. Hebu fanya sio kweli. Sema sio kweli. Huu mstari wa Biblia si wa watumishi wanayohudumu madhabahuni tu. Huu mstari ni kwa wote waliopakwa mafuta na Roho Mtakatifu, wanaitwa mizeituni, walio na mafuta ya Mungu ndani yao.
Mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Mtu mmoja amenielewa.
Alitenda miujiza, haleluya.
Wewe uliokoka ni masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
Naongea taratibu hapa. Yaani wewe uliokoka Isaac ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Neno hili usimuguse masihi wangu, ni yule aliyopakwa mafuta na Bwana.
Yeye ni nyota ya asubuhi.
Ila angalia inaendelea, usimguse nabii wangu.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Katika lugha ya nabii katika Agano la Kale ni mtu aliyoandaliwa kuongea yale Mungu anayotaka watu wake wasikie.
Haleluya. Amesema inatokea, haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Maana yake yule ndo mtumishi. Sasa wanasema usimuguse masihi, usimuguse na nabii.
Haleluya. Alizaliwa kimuujiza, haleluya.
Maana yake wewe uliokoka, yani ni marufuku kukubali kabisa mchawi aguse maisha yako.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya.
Yasema
Yeye ni Bwana wa mabwana, haleluya.
na mimi ninayokufundisha ni marufuku mimi kuguswa katika maisha yangu. Ndio maana ukikaa ukaanza kumjadili aliyokoka vibaya, laana pia inaanguka juu yako,
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
kwa sababu yeye aliyokoka ndani yake kuna mafuta.
Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Mimi pia kabla sijawa mtumishi, kwanza nimeokoka.
Il est le Tout-Puissant.
Amen.
Haleluya.
Amen. Kwanza nimefanyaje?
Quel est cet homme de Jésus?
Nimeokoka. Nilikuwa pia masihi wa Bwana na bado niko paka masihi wa Bwana, mafuta yapo juu yangu, ila Bwana akanipa na neema ya kuwafundisha.
Alléluia. Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de Galilée. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo neema ya kuwafundisha hainitoe kuwa masihi wa Bwana.
Alléluia.
Mtoto wa Mungu hainitoi.
Quel est cet homme de Jésus?
Mimi pia ni mtoto kama wewe ulivyo mtoto.
Hallelujah. Quel est cet homme de Jésus?
Kwa hiyo mimi pia ni mwana kama vile ulivyo pia mwana wa Mungu.
Alléluia. Il est le Dieu fort.
Hivi tumeelewana jamani?
Hallelujah.
Oh, usimseme masihi wa Bwana utapata laana.
Tu es le Dieu, le Tout-Puissant.
Ukimsema jirani yako ni masihi wa Bwana utapata laana kwa waliokoka.
Nani moko kokokani na yo?
Kwa sababu yule ana mafuta ya Mungu ndani yake.
Haleluya. Mosusu te kaka yo papa.
Yule ni fundisho la Mungu lipo duniani, ni darasa la Mungu linayotembea.
Nimeacha vyote ili kukufuata Yesu.
Hey, Mungu wangu, itakuwa ngumu kujielewa katika hii.
Nimetukanwa ujinga kwa sababu yako Yesu.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:19 anasema nanyi mumepakwa mafuta na yule aliye mtakatifu.
Marafiki wakanyacha kwa sababu yako Bwana. Wewe ni kila kitu kwangu.
Hivyo mwalimu, unaweza ukanirudia tena kwa sababu waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2:18 19
Haleluya, haleluya. Hata kama watanitupa sitarudi nyuma, kwa sababu niko na wewe Bwana wangu.
anasema watoto. Twende mwalimu.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Huyu Bwana Yesu ni nani?
Watoto ni wakati wa mwisho.
Haleluya.
Watoto ni wakati wa mwisho. Na endelea.
Chamakanda Zambia moimlela shada ya kwamba kubatu eyo jikumbi jani jakujibwikila munya Nzambi sendwa mtu
Ndiyo.
Haleluya, haleluya.
Ndiyo.
Nikiwa kwenye gari sina woga,
Si wote walio twende.
kwa sababu Yesu ananilinda.
Nanyi subiri, mwanzoni ameanza watoto wadogo. Hapa anasema nanyi mumepakwa mafuta
Sitaogopa korona kwa sababu Yesu wangu ananilinda.
na yeye aliye mtakatifu.
Hale, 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 hale.
Anayeongea hapa ni nabii, anayeongea hapa ni mtume Yohana, anaongea na kanisa, watoto wangu wadogo.
Utakaposafiri iwe katika nyumba yako, iwe katika gari, sehemu yoyote, au uwe kwenye ndege unasafiri, jua ya kwamba una mlinzi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Nyinyi watoto wadogo mumepakwa mafuta na aliye mtakatifu.
Kwa hiyo Bwana wa majeshi kwa upande wako, usiogope wala usihofu.
Kwa hiyo wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Kuna Mungu mkuu kuliko jina la korona. Kuna Mungu mkuu kuliko ya kwamba nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu hayupo, nani kama Yesu?
Kwa hiyo usiguse masihi wangu. Ndio maana sina haja ya kukuongelea vibaya, sina haja ya kukulani. Aliye na mafuta juu yake, ukimlani laana inarudi kwako.
Hale, hale, haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Kwa sababu hiyo, amini kwamba juu ya maisha yako mafuta ya Roho Mtakatifu.
Unaweza kuomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atatenda Changamoto inayokuja katika Maisha yako haieji, haitakuwa juu ya changamoto.
Nauliza swali. Biblia inasema hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la nani? Manake ndani yako kuna nani?
Sikiliza, tatizo liliingia katika maisha yako halitakuwa.
Roho Mtakatifu ni nani? Si ni Mungu?
Lile tatizo halitakuwa.
Manake ndani yako kuna, watakulanije ufe na Mungu anaenda wapi?
Lile tatizo liliingia halitakuwa. Kama lilikuwa na nguvu, lilitamani kukua mapema sana, lakini kwa sababu na miaka 5, 7 lile tatizo halijakuwa, maana yake haitakuwa.
Kwa hiyo wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Ndio muda ambao Yesu anatenda muujiza katika
Usiguse wapakwa mafuta wa Bwana, na manabii pia usiwaguse, na watumishi pia usiwaguse.
jina la
Wale walioamini wana mafuta na watumishi wana mafuta, msiwaguse. Ukiwagusa umegusa mboni ya jicho la Bwana. Ukiwagusa umegusa hatari na hasira ya Bwana. Kwa nini unaamini kuna mtu atakuwa? Sema sifi. Wewe ni nani? Mpakwa mafuta. Ndio maana nimekuambia wewe ni mzeituni.
Mtu huyu Yesu ni nani?
Shangilia kwa ajili ya Yesu aliye hai.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Ndio maana ukiingia kwa ajili ya kuomba, tumia ufahamu huu sasa.
Haleluya.
Mimi ni mpakwa mafuta wa Bwana, sioni mtu atakayoniua kwa sababu imeandikwa, usimguse masi wangu, usimguse mpaka mafuta wangu, usiguse wale niliowapaka mafuta.
Alitenda miujiza. Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Nimepakwa mafuta na Bwana, hakuna uchawi utaniua. Nimepakwa mafuta na Bwana kuishi, nimepakwa mafuta na Bwana kufundisha, nimepakwa mafuta Bwana kuomba, nimepakwa mafuta Bwana.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani? Yeye ni nyota ya asubuhi.
Kwa hiyo hawa ndio jeshi la Bwana linalotakiwa.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Sema amen.
Haleluya.
Tumeelewana vizuri?
Anasema inatokea.
Ufunuo 6:6. Biblia inasema
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne ikisema,
ndiyo hiyo sauti inasema.
Haleluya.
kibaba cha ngano,
Alizaliwa kimuujiza.
kibaba cha ngano
Haleluya.
Ufunuo 6:6.
Huyu mtu Yesu ni nani?
walisulubia, na vibaba vitatu vya shayiri
Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Ndiyo. Safi sana hapo. Yaani enji mapepo yataharibu biashara ya watu, kwa sababu nyakati tulizonazo ni ngumu.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Hizi nyakati ni ngumu, si kwa sababu ya Mama Samia Suluhu Hassan, si kwa sababu Marekani atoe msaada.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Haleluya.
Nyakati hizi zimeshatabiriwa na Bwana.
Il est le tout-puissant.
Chakula kupanda kushuka, neema tu. Bwana anasema hivi, nimesikia sauti, Yohana ndo anasema, ikitangazwa ya kwamba yani ngano imepanda bei, chakula kimeongezeka.
Haleluya. Quel est cet homme de Jésus? Quel est cet homme de Jésus? Cet homme de béni.
Kuna mapepo yaliyosimama kwa ajili ya kusababisha chakula
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
kiharibike mashambani, chakula kioze kwenye mangala, ili chakula kipande bei.
Quel est cet homme de Jésus? Alléluia.
Lakini sikiliza kinachoendelea. Mungu anasema ingawa mutaharibu chakula, ingawa njaa itakuwa kwenye nchi, ila kwa wapaka mafuta wangu msiwaguse, kwa sababu hawa hata kama vitakuwa juu watakula, hata kama vitakuwa bei chini watakula. Na kuambia haijalishi chakula kitafika 5,000 utakula, kwa sababu wewe ni mpaka mafuta wa Bwana. Hata kama sukari kilo moja itauzwa 20,000 utakula, utakuwa na afya njema. Kwa sababu gani? Wale wapaka mafuta, neema ya Bwana itakuwa kwao, pesa itawafuata, kwa sababu kilicho ndani yao ni neema ya Bwana. Haleluya, haleluya. Ndicho Bwana alichomwambia Shetani, utagusa kila kitu cha Ayubu, ila utagusa roho yake. Kwa sababu gani? Huyu ni mpaka mafuta wangu, waguse kila kitu, watende watakavyo, ila nakwambia katika jina la Yesu hautekaa njaa. Bwana wa neema, kuanzia jioni ya leo afanye neema katika nyumba yako, afanye neema katika nyumba yako, katika kazi yako. Wengine watalia njaa, njaa ikawa ni taarifa kwa majirani tu, lakini ndani ya nyumba yako Mungu alishaye ndege wasiopanda alishe maisha yako, sababu wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, wewe ni mpaka mafuta wa Bwana. Kazi itakuwa ngumu, watatamani kulipa watu watatu, wewe ndio utakuwepo ndani ya watatu, wengine watasubiri, kwa sababu wewe ni mpaka mafuta. Usiguse wapaka mafuta wangu hata hawajanyelewa. Usiguse wapaka mafuta wangu, pesa yao wape. Wengine hawatolewa, hiyo kuweni sawa, lakini kwa mpaka mafuta anahitaji kuolewa, kwa sababu yule kuna sharti. Usiguse wapaka mafuta wangu.
Aliye hai. Hapa hakuna mambo ya kujipaka mafuta hapa. Hakuna mambo ya kula chumvi hapa. Hakuna mambo ya kujipaka sijui mashishi sijui vitu gani hapa. Hapa kuna imani tu. Imani ndio inaishi tu. Imani ndio inatembea tu. Imani ndio inaishi tu. Imani ndio inatembea tu. Mama, wewe kama unapenda mafuta, mlango ule pale.
Kuna Mungu mkuu. Ndio maana tumesema ya kwamba nani kama Yesu?
Unapenda mafuta, mlango ule pale.
Nani kama Yesu? Hayupo. Nani kama Yesu?
Huwa yote miwili na kuruhusu dakika moja, chukua begi lako.
Haleluya. Huyu mtu ni wa pekee sana. Haleluya.
Kake, dade, mlango hapo.
Unaweza ukaomba pamoja nami ukasema, Bwana Yesu, ninakutegemea katika maisha yangu, katika mazingira yangu, naye atazidi kukutetea.
Toka.
Changamoto inayokuja katika maisha yako haiji, haitakuwa hiyo changamoto. Sikiliza, tatizo lililoingia katika maisha yako, hilo tatizo halitakuwa, tatizo linakuja halitakuwa.
Shetani amewatuma watu wake kusudi waue imani ya Yesu aliye hai.
Kama lilikuwa
Uongo, tuko tunapiga injili. Tunapiga bado kijana miaka midogo, mpaka nikifikisha miaka 40 watu watakuwa wamemjua Bwana katika roho na katika kweli. Hakuna haja hapa ya kuwatapeli watu. Hapa tunapiga magoti, tunamwomba Bwana na tunatangaza hakuna mafuta wala hakuna maji. Yesu anatenda, Yesu anatenda. Yesu akina Moses Kulola waliofanya miujiza, viwete walitembea. Mungu ambaye ametembea na kina Askofu Gwajima wakitembea, wakinena, waliokufa wanatembea bila maji, bila mafuta. Bado yupo kazini,
Yesu ni nani?
bado yupo kazini.
Huyu mtu Yesu ni nani?
Woo! Woo!
Haleluya.
Angalia, ninaposoma story ya huyu mzee wangu ambaye nimemtaja hapa, aliyekuwa mheshimiwa mbunge huyu, mheshimiwa mbunge.
Tena miujiza.
Natulia najiuliza, alikuwa anatembea misukule wanasimama, alikuwa na mafuta, alikuwa na chumvi, ana kando cha upako, ila alikuwa anatembea. Wewe mwenyewe na mafuta yako yenyewe, una miujiza ya bandia tu, hauna muujiza wowote, hauna chochote. Fanya, ingia kwenye msiba, eka mafuta yako juu ya watu waamke tuone, nasi tutaamini. Acha uongo, tumrudie Yesu aliye hai, Yesu aliye hai, Yesu aliye hai,
Haleluya.
Yesu aliye hai.
Nasema
Shangilia kwa ajili ya Yehova, piga makofi kwa ajili ya Yesu aliye hai.
haleluya. Mtu Yesu
Sema mimi ni mpaka mafuta wa Bwana. Haujasema vizuri, sema mimi ni mpaka mafuta wa Bwana.
miujiza. Haleluya.
Waliokoka wote ni wapaka mafuta.
Huyu mtu Yesu ni nani? Haleluya. Yeye ni Bwana wa mabwana.
Atapigana shoka kazi yako.
Haleluya. Huyu mtu Yesu ni nani?
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Shangilia kwa ajili ya Yesu.